Tena pande ya east.
Now, transport along the busy Webuye-Kitale road is paralyzed after an electricity pole fell and blocked the road due to a heavy downpour. Truck drivers and other motorists were forced to spend the night in traffic. They accused Kenya Power personnel for taking long to respond despite calls to the local office.
Kwani yeye haoni hii mattress iko mbali sana.
Wabone gari tairi ne neno zaidi.
Hours.
Hii waya imeanguka hapa, nimekaa for almost 2 hours na watu ya Kenya Power hawajaonekana hapa. Kama kuna emergency Kenya Power, hii kitu ingekuwa imefanyika hivi. Sasa shughuli za watu zimesimama. Gari kama hii ya soda ilikuwa inafaa ishukishwe, gari imelala hapa, hakuna kazi imefanyika. Sasa tutafanya kazi usiku kwa sababu ya stima, na watu ya Kenya Power wako hapa. Kama watu wa Kenya Power wangekuwa wamekuja wamefanya emergency, wametoa hii waya hapa, magari zinapita, hatungekuwa na hii shida saizi.
Gari ya kampuni ilikuwa inaniletea soda, nimekaa hapa for almost 3 hours. So tunashindwa, tunataka serikali tusaidie. Hii Kenya Power inalala kwa kazi.
Tumepata shida hapa, stima imeanguka barabarani na watu wa power nao tangu saizi ni masaa mawili hawajajaribu kutuokolea. Saizi magari kupita imekuwa shida. Hata pengine nimeona ingine imeweka hazard pale ndio wameingia saizi, lakini ubaya ni kwamba watoto wetu hapa watakuwa na hatari kubwa, sababu hizi mawaya ziko chini.